Kwaje ndugu yangu?
Safi, mambo yanaendaje?
Safi.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, leo kama mashabiki furaha kubwa sana, kikombe kimoja kimeingia kambani. Kwanza umepokeaje ubingwa huu ambao ni historia nyingine imekwenda kuandikwa? Mambo yalikuwa ni magumu lakini mmeyafanikiwa.
Ya, kikweli mambo yalikuwa ni magumu kama ulivyoona mchezo ulivyokuwa umeanza, lakini ukubwa wa wachezaji wangu umeonyesha ukomavu na kuweza kuwadhibiti, na vijana wa Dodoma Jiji wameadhibiwa kutokana na udogo wao. Kwa hiyo hichi kilichotokea walistahili, lakini kiukweli mchezo ulikuwa ni mgumu. Na kwa upande wa ubingwa kama unavyoona sasa hivi sherehe inaendelea. Umeona sisi tunasherehekea hii furaha, na umeona wananchi wamegoma kabisa kutoka uwanjani mpaka sasa hizi ukigeuka nyuma unaona wananchi wako wanasubiria. Sijui wanasubiri jambo gani? Sio wanasubiri kombe. Hichi viongozi ndio walituahidi na kweli kimepatikana. Tunakwenda kuheshimu kile ambacho walituahidi na tunawapongeza na tunawashukuru pia viongozi wetu.
Bwana, ya hamasa gani pia ambayo mashabiki mmeiandaa kwenye michuano ya kimataifa?
Hamasa ni ile ile, yani sisi kivumbi na jasho kama kawaida kinaendelea kutoka, hamna kuacha. Na bahati nzuri msemo wetu sisi sasa hivi ni mmoja kwamba mchezo wa kimataifa ni nyumbani na ugenini. Kwa hiyo inapotokea umeshakutana naye popote pale, jeshi ni nyumbani au ugenini, unapaswa kumaliza mchezo. Na hicho ndio kilichotokea. Umeona tumeshamaliza mchezo. Sisi mchezo umeisha. Tunaenda kufanya marudio tu ya kukamilisha ratiba. Sisi tunawaza finali, tunaichezaje finali wapi? Hicho ndio tunachokifikiria sasa hivi.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Thank you sana.
Ni mashabiki bado wanaendelea kuzungumza na kufanya mambo makubwa zaidi. Super TV tunakusogezea anga yako. Bwana bwana, hongereni kwanza kwa ubingwa ambao umekuja hapa. Naamini kwamba umetoka mbali leo, pengine kuna historia nyingine ambayo licha ya kuingiza kikombe kwenye kabati, kuna kitu umeingiza kwenye kabati yako pia.
Naam, nashukuru sana alhamdulillah kwa ushirikiano wa viongozi na wachezaji wetu mpaka leo tunatoa ubingwa, nashukuru sana.
Bwana, pengine kwanza mchezo kama ulikuwa umeshainama upande mwingine, na maana watu walikuwa wanatarajia kuona ubingwa utaenda kusadikika Mbeya huko wapi, lakini wachezaji moja kwa moja wamejituma. Pongezi gani unawapa wachezaji kwa hichi ambacho wamekifanya?
Yaani Dodoma alikuwa anajaribu kufanya kile anachotaka kufanya, lakini mechi imeamuliwa kwa ukubwa wao. Nabi ni kocha, ndio maana tunamuita profesa kutokana na ukubwa wake na maamuzi yake.
Bwana, pengine mama yangu, kimataifa ama sasa hivi kama mashabiki ambao umeiandaa.
Yaani kimataifa mpaka dakika sasa hivi ninachokiongelea kwamba tukishuka uwanja wa ndege tunaambiwa kwamba wamekuja mabingwa wa Tanzania. Yaani hiyo ndio furaha kwangu na tunaenda kuwapiga kwao. Nabi namwamini.
Bwana, unawaambiaje mashabiki wa Young Africans?
Nawaambia mashabiki wa Yanga, nawaambia Watanzania wote waliokuwa South Africa waende kwa wingi, watupe support tutoke na ubingwa kule.
Nikushukuru sana bwana.
Asanteni sana.
Bwana, huyo ni shabiki umemsikia akizungumza kuandika ushindi mwingine ama kuandika ubingwa. Mtazamaji wa Super TV, ni Super TV tumekusogezea anga yako.